Sasa kwa hili lililotokea, napeleka lawama kwa kijana wa CCM, mwenyekiti wa UVCCM kule Kagera. Kwa kweli matamshi aliyosema, kama utawala bora upo, ningetamani awe ameshachukuliwa hatua. Ni jambo la kufurahisha, katibu mkuu wa CCM amelitolea maelekezo jambo hili.
Taarifa.
Taarifa.
Napenda ni mjibu mwongeaji na nimpe taarifa kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amelikemea. Hayo ni uzembe wa kijana mwenyewe, sio wa Chama cha Mapinduzi.
Taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naelezea hivyo hivyo kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM kwa kulikemea jambo hili. Sasa ilikuwa ni nafasi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuchukua hatua. Kwanza wameshapata kibali kwamba hakuna kubwa, maana tunajua serikali ya CCM ndio inatawala. Sasa kama kuna hofu kidogo, basi hofu ya nini tena hapa? Huyu kijana ni wa kuchukuliwa hatua, tukaona ni mfano, kwa sababu mambo haya haya ndiyo yanamchafua Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, amewatoa watu magerezani, amewasaidia matibabu. Sasa leo huyu anakuja kutamka maneno haya. Huyu ni mtu ambaye alaaniwe katika nchi hii, achukuliwe hatua. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Watu wanaombeza, wanaomtukana Mheshimiwa Rais mitandaoni. Nikashtuka kidogo. Nikashtuka, nikasema hivi, hawa watu hawa wana taarifa kama Mheshimiwa Rais anadhalilishwa mitandaoni. Sasa nikasema hao hatuwezi kuwapa umaarufu. Hatuwezi kuwapa umaarufu wasiostahili. Tumesema jambo la Daktari Samia, anayetaka umaarufu kutafuta aje acheze na mitaa na vitongoji na vijiji, aje acheze na kura za CCM 2025. Lakini nikawaza, mwenyekiti, mbona wapo watu Ngara hapa tunaoshinda nao, tunakunywa nao soda, tunakunywa nao bia humu, wanashinda wanawabeza viongozi wetu, wanashinda wanatukana viongozi wetu mitandaoni, wanashinda wanadhalilisha viongozi wetu, wanamdhalilisha mbunge, wanadhalilisha viongozi wa chama, wanamdhalilisha mwenyekiti wa vijana, wanadhalilisha viongozi, na wako humu tunashinda nao. Ndugu mwenyekiti, tulikuwa tunawazumu. Unajua kuwazumu watu? Kama
Na leo akiinuka kijana wa CCM kwa mfano akasema wapinzani wetu wakifanya hivi na hivi lazima tuwapoteze. Huyu ni kijana wetu, lakini kasema jambo la kijinga, tutalipinga na lazima tuone ni la kijinga, kwa sababu mwisho wa siku nchi hii ni yetu sote.